Nasubiri kuku.
Eh? Ah, viazi.
I told myself that maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice.
Hey guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So guys, katika video ya leo ninaenda sokoni. Nikishatoka sokoni nitarudi hapa kuonyesheni vitu ambavyo nimenunua kutoka sokoni, okay? So guys, naenda sokoni. Kama mtaona nikienda sokoni sasa hivi vitu nitakavyonunua nitawekeni na sauti, mtaweza kuangalia yani. Yes, naenda sokoni. So baada ya kurudi nitaonyesheni vitu ambavyo nimenunua, okay? Yeah.
Ashiki huyu. Tawachia kuku sasa hivi hapa mama. Sheila usishike ndugu yangu. Tamwachia kuku wa watu hapa. Basi. Lazima kuchinja shinga? Chinja.
Nasubiri kuku kwa sokoni.
Magharibi kule. Eh? Ah, viazi. Eh? Kilo. Ama kilo moja eh. Asumani, Asumani, Asumani.
Hii ya Weleva Station mbona umeweka 200,000?
Minji. Sheila, kwani hili soko linaitwaje? Hili soko linaitwaje? Na vitu mpaka nimeona nanelewa. Green beans. Tulizia hapo. Sema unaweza kuona kweli? Asante. Ndio hii nyeupe. Shikamoo. Jambo. Shingapi?
Nyumba ya 1000. Si 1000.
1000. Sitatosha.
Na nyanya? Nyanya kuanzia 500, 1000.
Ni vyote. Okay guys, so kama mnavyoona hapa nimesharudi. Okay, nimerudi kutoka sokoni na nataka nionyesheni vitu ambavyo nimenunua. Kama mnavyojua, video inayofuata baada ya hii ya sokoni mtaona tukiandaa hichi chakula. Yaani hichi nilikuwa ni chakula, ni pishi. Pishi lilikuwa linaenda kupikwa kwa ajili ya hii video ni pishi la supu ya karanga, supu ya kuku yenye karanga. Yes. Kwa hiyo baada hapa mtaiona hiyo. Kama umeangalia video zangu iliyopita, nadhani mnajua kwamba rafiki yangu amejifungua Kanengo, amejifungua jamani, a beautiful beautiful baby boy. So ndo niko naye kwa muda huu kidogo tu. I think kesho kutwa nitakuwa naondoka. Niko naye, nimekuwa naye for a week.
Kwanza amejifungua yani siku hivyo wiki. So leo nilikuwa nampikia, tulikuwa tunampikia ndio, lakini leo ilikuwa special meal tunamwandalia. Yeah, leo ni siku yake ya tatu, I think yes, siku yake ya tatu kwa tunamwandalia hii supu. Ni nzuri na ni tamu. So kabla sijaandaa hiyo supu leo, mtaniona kwamba nitaonyesheni vitu ambavyo nimenunua sasa hivi sokoni. Yes, sokoni. Okay, so niko kwenye nyumba ya watu hii. Hapa ni kwa Kanengo. Sijui hata sijui anaga ungo shoga yangu. Hamna ungo. Don't see ungo. Okay, nitaweka hapa tu. Okay, kitu cha kwanza ambacho tulinunua ni kuku. Kama mliona kabisa tulienda tukachinjiwa, wakanyonyoa. Yes, kwa kuku. And then baada ya hapo tuna ntwili, kwa sababu nimewaambia tunatengeneza supu ya karanga. Ntwili ni karanga ambayo imesagwa. Yes, imesagwa hivyo, inaitwa ntwili. Kanda hii yetu ya ziwa tunaita hivyo. So nitatengeneza hivyo. And then kuna nyanya. Tumenunua nyanya za buku. Buku 500 za buku, tukaongezea tena za 500. Hizi hapa nyanya za 500. And then hoho tulinunua za 500 pia. Hizi hapa hoho za 500. And then na vitunguu, nadhani sijui tununua robo, si nusu. Hivi hapa vitunguu maji. And then huku wengine kutobaki ni viazi na ndizi. Huo mchemsho utakuwa na viazi na ndizi. Inaonyesheni huu hapa, hizi hapa viazi na ndizi. Yes. Kwa hiyo hivyo tu ndio vitu ambavyo tulinunua. Guys, so kama mnavyoona hivi ndio vitu tulivyotoka kununua sokoni. And please, kama unataka uone recipe ambayo tutaenda kuitengeneza baada ya hii video itakuwepo. Please usisahau kulike, na pia ili kupata kupokea ujumbe mfupi usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama kawaida, by the way, kama unapenda video hii, unapenda videos kama hizi, usisahau like na pia comment. Ningependa kujua kama umeshawahi kula supu ya karanga, supu ya kuku yenye karanga. Yes, supu ya kuku ama supu ya ndizi yenye karanga, yani supu yenye karanga in short. Kama umeshawahi kula kitu kama hicho, ningependa kujua, please comment hapo chini. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.